Karibu.
Jamani, tupo na kipaumbele cha mkoa
Asante.
Naam.
na yuko hapa kuzungumzia kuhusiana na kampeni yetu ya Pendo Lugha Tamu.
Mm.
Atazungumza mengi ikiwa yeye kama mama pia, lakini pia ikiwa yeye kama ni mdau wa maendeleo yuko hapa, ataizungumzia vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini na mimi natamani nifahamu kwa nini yeye kama yeye ambaye ni influencer kaamua aungane na hii.
Mm.
Wewe ni mbona mnafikiri aungane na wewe, acha nipe wewe, nakwambia ni leo.
Kiingereza yani. Ndugu yangu leo una ung'eng'e.
Kwa nini ameamua kuungana na timu hii kuhakikisha ya kwamba mabinti hawa wanapata hizi taulo za kike?
Hatari. Eh. Karibu.
Kwa jina naitwa Teddy Kaegele. Kwanza kabisa nashukuru uongozi mzima wa Voice FM Media kwa kunichagua kuwa balozi, kwa sababu kuna mabinti wengi na wako wanawake wengi ambao pia ni influencers mkoa wa Rukwa. Nashukuru kuwa mmoja wao. Hii kampeni first imebase kwenye mwezi ambao na mimi pia nimezaliwa, mwezi wa upendo. Kwa hiyo ni jambo jema.
We.
Mm.
Yeah, tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wadogo zetu kwa sababu wanapata tabu sana. Sio kila mtu ana uwezo wa kuafford taulo za kike. Wengi wanakosa masomo kwa sababu ya kukosa taulo za kike.
Mm.
Kwa hiyo kama balozi nitajitahidi kuhakikisha taulo za kike zinafika hata zaidi ya hizo 1000.
Mambo tunayoyapenda.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Lakini natamani uniambie ya kwamba wewe umekuwa ukitembea maeneo mengi sana na umekuwa unakutana na hii changamoto.
Yeah.
Ni elimu gani ambayo wewe kama mdau wa maendeleo umekuwa unaitoa huko kwa mabinti zetu?
Yeah. Mostly elimu ni upendo, na mara nyingi mtu unavyoenda kutoa misaada ina maana una upendo mkubwa ndani yako kwa sababu hulipwi chochote. Kwa hiyo sasa mara nyingi watu wanaguswa na watoto yatima, wanaguswa na walemavu na vitu vingine, lakini leo ni jambo zuri kugusa mabinti kwa sababu mabinti wako wengi sana na shule ziko nyingi sana. Kwa hiyo ni jambo jema na nimefurahi, sijawahi kufanya hivi maana mimi mostly nakuaga kwa watoto yatima.
Mm.
Sasa hivi itakuwa mara yangu ya kwanza kugusa kwenye shule. Japo tulishafanya January tukagusa shule ambazo walikuwa na uhitaji vya vitu vya darasani, yani madaftari na kadhalika.
Madaftari, peni.
Kwa hiyo kwa pads ni mara ya kwanza na niko kwenye hii kampeni, sijawahi kufanya before, but I hope, naamini kwamba itakuwa jambo jema na tutafanya vizuri kukusanya taulo za kike nyingi iwezekanavyo.
Mm.
Okay, Teddy, wewe ni mama. Kwa nini ukuwaza kwamba kwa sababu sasa hivi elimu ya watoto mashuleni hizo kupewa pads na nini, kila mmoja anakuja kwa mfumo wake, na tumeona kama imekuwa inazungumzwa sana.
Yeah. Yeah.
Hivi nadhani ni mabinti tu ambao wako shuleni, kuna wamama wako pale Sabasaba hawana uwezo, na wao wanakuwa wapo kwenye hiki kipindi cha kuingia hedhi, lakini wanakuwa hawana uwezo wa ku afford tunasema, au uwezo wa kutoa ile shilingi 2000 kununua hii pad.
Yeah. Yeah.
Kwa nini wakati hawa wanakupa hili wazo kuwaza kwamba jamani, mabinti wao sasa hivi elimu kwamba imefika sana na wana misaada sana, kwa nini tusiende sokoni tukawapa hawa wamama?
Unajua mwanafunzi anakuja kwanza. Mwanafunzi kukosa masomo sio nzuri. Mama ambaye yuko sokoni anaweza hata akabaki nyumbani, ama mama ambaye yuko nyumbani ana huo uwezo anaweza akabaki nyumbani akajistiri kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa binti kukosa masomo sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunawaza kwanza tuanze na mabinti kwa sababu tunataka wahudhurie masomo kila siku. Yeah.